Halo Bigi. Mambo anasemaje?
Ah, bwana mimi namshukuru Mungu niko salama kabisa ndugu.
Kama tulivyozungumza mimi nakuwa na shida kama 500,000 uweze kuniazima ili mambo yangu kidogo yakae sawa. Unajua kidogo mambo yameyumba.
Ah, hilo halina shida bwana. Wewe ni ndugu yangu bwana. Pua na mafua anasema.
Naam, wanasema wenyewe watoto wa pwani huko wanasema kama chupi na tako.
Hilo.
Sasa naomba kitu kimoja. Hivi kule shamba liendeleaje mambo yako?
Kule shamba na siku nyingi kidogo sijaenda, lakini kuna watu nimewapeleka wanafanya kazi. Hivyo kati ya Jumatano au Alhamisi niweza nikaenda kwenda kuangalia mazingira yamekaa kaaje yani.
Okay. Mimi naenda zangu.
Ah, unaenda?
Nataka nitoke.
Basi sawa, hamna shida shehe wangu.
Ah, nakwenda.
Ah, sawa, hamna shida.
Du.
Tutawasiliana tu.
Hatari. Bigi, mimi ndo natoka.
Ah, basi sawa, tutaongea baadaye, wala usijali juu ya hilo.
Naenda hivi.
Ah, sawa sawa.
Hivi Bigi hakujua kanifanyia kusudi. Nimemwambia na shida ya 500,000. Namwaga karibia mara tatu, mara tatu, mara nne, namkumbusha kikubwa. Eti ananiambia tu wewe nenda. Mijitu mingine sio haina akili, sio ina mipumbavu. Na hii yote ni kwa sababu ni kukosa elimu. Lingekuwa lina elimu lishanijua saa hizi hapa. Aitaka niongee Kiingereza. I am going to home back money. Limenikera sana. Kaa jinga.